Israeli yashambulia magari 40 ya wagonjwa ukanda wa Gaza. Taasisi ya ulinzi wa raia ya Gaza imetangaza kuwa jeshi la Israeli limeshambulia na kuharibu magari 40 ya kubebea wagonjwa katika ukanda huo tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha mashambulizi yake ya kikatili yanayoendelea hadi hivi sasa dhidi ya Palestina. Mahmoud Basali, msemaji wa taasisi ya kulinda wananchi wa Gaza, amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya Al Masira wa Yemen na kusisitiza kwamba zaidi ya Wapalestina 40 waliuawa shahidi katika mashambulizi ya adui mzayuni siku ya Jumapili. Ameongeza kwa kusema kuwa Israeli imewalazimisha kuhama zaidi ya Wapalestina 160,000 kutoka ukanda wa Gaza na imeharibu magari 40 ya wagonjwa kati ya 70 yaliyokuwepo kwenye ukanda huo. Vile vile amesema mauaji yanayofanywa na adui mzayuni katika ukanda wa Gaza hayajatokea mfano wake katika karne yote ya 21. Ukanda wa Gaza umekuwa chini ya mashambulio ya kikatili ya utawala wa Kizayuni kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na kila kitu kimeharibiwa katika eneo hilo. Wakati watu wa Gaza wakihitajia mno chakula na madawa, Israeli inaruhusu kiasi kidogo sana cha misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, na tena baada ya kufanyia ukaguzi mkali. Wizara ya Afya Gaza imetangaza kuwa jeshi la Israeli limeshaua shahidi wa Palestina wapatao 45,000 kwenye kipindi cha mwaka mmoja uliopita, wengi wao wakiwa wanawake na watoto wadogo. Vile vile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeziomba taasisi za kimataifa zitume misaada ya kitiba na kitabibu kwa ajili ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Hamas imeashiria hali mbaya ya sekta ya tiba na matibabu katika ukanda wa Gaza kutokana na kuendelea mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli dhidi ya Palestina na kulitaka shirika la afya duniani, nchi za Kiarabu na Kiislamu na taasisi nyingine za kimataifa kutuma misaada ya kitiba na matibabu katika eneo hilo ambalo ni sehemu ya ardhi ya Palestina. Wakati huo huo, Dr. Khalil Al-Degran, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Palestina katika ukanda wa Gaza, ameeleza kuwa utawala wa Kizayuni unaendeleza ukwamishaji wake kwa kuwauzia wagonjwa na majeruhi wa Kipalestina kutoka Gaza na kuelekea nje ya ukanda huo kwa ajili ya matibabu kufuatia kusambaratika mifumo ya afya katika eneo hilo kutokana na mashambulizi ya anga mtawalia ya Israeli. Al-Degran amesisitiza kuwa Wazayuni magasibu wameuzingira pakubwa ukanda wa Gaza na kufunga vivuko vyote huku akizuia kuingizwa katika eneo hilo dawa na vifaa vya matibabu. Wagonjwa na majeruhi zaidi ya 25,000 wanahitaji kutibiwa nje ya Gaza haraka iwezekanavyo. Vile vile, duru mbalimbali za habari zikiwemo za Kizayuni zimeripoti kwamba waziri mkuu wa Israeli ambaye ni maarufu kwa jina la Nduli wa Gaza ameburuzwa tena mahakamani Jumatatu kujibu shutuma za ufisadi na jinai zinazomwandama yeye na familia yake. Televisheni ya Israeli imetangaza kuwa Netanyahu amefikishwa mahakamani siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi kutoa ushahidi katika kesi yake jinai. Kesi hiyo ilipangwa kuendelea hadi saa 10 jioni. Kuburuzwa Netanyahu mahakamani ni sehemu ya mchakato wa kufuatiliwa mashtaka ya ufisadi. Kuburuzwa Netanyahu mahakamani ni sehemu ya mchakato wa kufuatiliwa mashtaka ya ufisadi, kupokea rushwa, utapeli na kukosa uaminifu. Kesi mbili za mahakama zimefanyika dhidi ya Netanyahu katika siku za hivi karibuni. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliburuzwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 10 Disemba mwaka huu katika kesi yake ya ufisadi. Netanyahu amejaribu mara kwa mara kuchelewesha kusikilizwa kesi zake kwa kisingizio cha vita vinavyoendelea Gaza na masuala mengine ya kiusalama. Hata hivyo, majaji waliamuru kesi rejea, lakini wameihamishia kwenye mahandaki chini ya ardhi katika mahakama ya Tel Aviv kwa sababu za usalama. Netanyahu ni waziri mkuu wa kwanza wa Israeli kuburuzwa mahakamani akiwa madarakani. Yeye na familia yake wana kesi za kujibu katika mashtaka ya ulaghai, kupokea rushwa, kula hongo na kukosa uaminifu. Vilevile ICC inasema mawasiliano na ufuatiliaji unaendelea kufanywa ili kuwatia nguvuni Netanyahu na Gallant. Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC imetangaza kuwa mawasiliano na ufuatiliaji mkubwa unaendelea kufanywa ili kuweza kuwatia mbaroni waziri mkuu pamoja na waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Msemaji wa ICC Fadi El Abdallah amesema mahakama hiyo imetoa amri ya kukamatwa Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant kwa kutegemea sababu za kimantiki kutokana na jinai na uhalifu wa kivita uliofanywa na wote hawa wawili dhidi ya Palestina. El Abdallah ameongeza kuwa mahakama ya kimataifa jinai inawasiliana na nchi wanachama ili kuwakamata Netanyahu na Gallant iwapo wataingia katika nchi zao, na uamuzi wa mahakama hiyo unachukuliwa kuwa ni mtihani kwa nchi zilizotia saini mkataba wa Roma. Mahakama ya Kimataifa Jinai imeeleza bayana kuwa nchi ambazo zimesaini mkataba wa Roma lazima zitekeleze uamuzi huo na kutoa ushirikiano kwa mahakama hiyo, ikiwa ni pamoja na kutekeleza hati za kuwakamata wahalifu. El Abdallah amesema rais wa mahakama hiyo ya The Hague na mwendesha mashtaka mkuu wamekuwa wakikabiliwa na vitisho, maudhi na mibinyo, lakini ICC imesisitiza kuwa itashikamana na utekelezaji wa majukumu iliyokabidhiwa ili kufikia malengo ya kuasisiwa kwake bila kuathiriwa na vitisho hivyo. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, utawala wa Kizayuni kwa uungaji mkono wa Marekani ulianzisha vita na mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza na kupelekea kuwa washahidi na kujeruhiwa zaidi ya Palestina 151,000 ambao wengi wao ni watoto na wanawake, mbali na wengine zaidi ya 11,000 ambao hawajulikani waliko. Aidha, mbali na kufanya uharibifu wa kutisha, utawala wa Kizayuni umezusha baa la makusudi la njaa huko Gaza ambalo linahatarisha maisha maelfu ya watoto na wazee wa Kipalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, msemaji wa mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF amesema kuwa hali ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza ni ya maafa matupu. James Elder ameutaja uhaba mkubwa wa chakula na vifaa tiba kwa ajili ya watoto wa ukanda wa Gaza kuwa ni ya maafa na kusisitiza ulazima kutekeleza usitishaji vita haraka iwezekanavyo na wa kudumu ili kunusuru maisha ya watoto wa eneo hilo. Msemaji wa UNICEF amesema watoto wanaoishi ukanda wa Gaza wanakumbwa na madhara mengi na ni nadra kupata chochote chakula. Shirika hilo la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa limeeleza kuwa watoto wanaojeruhiwa katika mashambulizi endelevu ya Israeli hufikishwa hospitalini ambapo huduma za matibabu zimesimama. Anasema maisha ya watoto yapo hatarini si tu kwa sababu ya mashambulizi ya jeshi la Israeli bali pia kutokana na hali mbaya ya maisha wanayopitia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile tutazame umagharibi na mchezo ndumakuwili kuhusu jinai za Israeli. Licha ya hukumu ya mahakama ya kimataifa jinai dhidi ya viongozi wa utawala wa Kizayuni, mahakama ya Uholanzi imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa kwa lengo la kuzuia kuuziwa silaha za nchi hiyo utawala ghasibu wa Israeli. Mahakama hiyo imedai katika taarifa yake kwamba hakuna sababu ya kupiga marufuku kabisa usafirishaji bidhaa za kijeshi na za madhumuni mawili kwa Israeli. Matokeo yake madai yote yanatupiliwa mbali. Muungano wa makundi yanayoungwa mkono na Palestina amesema kuwa mamlaka za Uholanzi zimeshindwa kuzuia mauaji ya halaiki yanayofanywa na utawala wa Israeli wakati wa mashambulizi yake kikatili huko Gaza. Wout Albers. Mahakama hiyo imedai kwenye taarifa yake kwamba hakuna sababu ya kupiga marufuku kabisa usafirishaji wa bidhaa za kijeshi na za madhumuni mawili kwa Israeli. Matokeo yake madai yote yanatupiliwa mbali. Muungano wa makundi yanayounga mkono Palestina wamesema kuwa mamlaka za Uholanzi zimeshindwa kuzuia mauaji ya halaiki yanayofanywa na utawala wa Israeli wakati wa mashambulizi yake kikatili huko Gaza. Wout Albers, mwanasheria anayetetea mashirika yasiyo ya kiserikali, alisema mahakamani Israeli ina hati ya mauaji ya kimbari na ubaguzi wa rangi na inatumia silaha za Uholanzi katika vita vyake. Hata hivyo, wakili wa serikali ya Uholanzi Rema Velthias aliiambia mahakama kuwa Uholanzi imetumia sheria za Ulaya katika uuzaji wa silaha na kuiomba mahakama kutupilia mbali kesi hiyo, jambo ambalo mahakama ilikubali. Ingawa hukumu ya mahakama ya kimataifa jinai ilizifanya nchi nyingi duniani kuiwekea vikwazo vya silaha Israeli, lakini washirika wa Israeli kama Marekani na nchi nyingi za Ulaya ambazo ni wauzaji wakuu wa silaha kwa utawala wa Kizayuni zimekataa kutekeleza hukumu hiyo. Hii ni katika hali ambayo ukubwa wa jinai za Israeli dhidi ya Palestina ulipelekea suala la vikwazo vya silaha dhidi ya Israeli kuwa ombi la kimataifa katika miezi kadhaa iliyopita. Pia nchi nyingi zimejiunga na kundi la nchi zinazounga mkono kesi ya Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2023, Afrika Kusini iliwasilisha malalamiko katika mahakama ya kimataifa ya uadilifu dhidi ya utawala wa Kizayuni kutokana na utawala huo kukiuka makubaliano ya kupigwa marufuku jinai za mauaji ya halaiki. Mwezi uliopita mahakama ya kimataifa jinai ICC ilitoa waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa vita Yoav Gallant baada ya kuwafungulia mashtaka ya kutenda jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu huko Gaza, ambako utawala wa Kizayuni umekuwa ukiendesha vita vya kinyama na kufanya mauaji ya kimbari tangu mwezi Oktoba mwaka jana. Kuhusiana na hilo, New Gordon, profesa wa sheria za kimataifa katika chuo kikuu cha Malkia Mary cha London, alisema kwa kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na Gallant kuhusiana na uhalifu wa kivita na jinai dhidi ya binadamu, mahakama ya kimataifa jinai kwa hakika imezitaka nchi za magharibi kutazama upya aina ya mikataba ya kibiashara na utawala wa Kizayuni wa Israeli, hususan biashara inayohusiana na silaha, kwa sababu silaha zinazotolewa na nchi za magharibi zinatumika kufanya jinai dhidi ya binadamu. Pia Eran Shamir Borer, mkurugenzi wa kituo cha usalama wa taifa na demokrasia katika taasisi ya demokrasia ya Israeli, pia ameliambia gazeti la Kizayuni la Haaretz kwamba Uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC unaweza kusababisha nchi nyingi za Magharibi kusitisha usafirishaji wa silaha hadi Tel Aviv. Afisa huyo anaeleza kuwa katika kila mkataba kifungu kinabainisha wazi kipengele kisemacho kwamba nchi haziwezi kupeleka silaha hizi kwa asasi ambayo inatumia kwa ajili ya ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu kama vile mkataba wa pande 4 wa 1949 Geneva na protokali ziada za 1977. Licha ya maamuzi hayo yote, usafirishaji wa silaha kuelekea Israeli unaendelea. Ukweli ni kwamba nchi za Magharibi kama vile Uholanzi, bila kujali nara zao zote za kibinadamu, bado zinazungumza haki za binadamu katika nyuso mbili, na kwa upande mwingine zinaendelea kutoa uungaji mkono wa kisiasa na kijeshi kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli unaotekeleza jinai za kivita. Suala hili pia linaonyesha undumakuwili wa Magharibi katika kutetea haki za binadamu. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.